Miongoni mwa athari kubwa zitokanazo na ukosefu wa mpango wa matumizi ya ardhi katika ngazi za vijiji ni kuwapo kwa migongano baina ya binadamu na wanyamapori kutokana na baadhi ya watu kujikuta wanatekeleza shughuli za kibinadamu katika maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya hifadhi na viumbe pori. Mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi, Joseph Mafuru, amekiri kuwa miongoni mwa kazi kubwa iliyopo mbele yake ni kuhakikisha vijiji vingi vinafikiwa na kuwekwa kwenye mpango huo, huku akifungua milango kwa wadau kuungana na serikali katika eneo hilo.
Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa taasisi zote, wadau wote wakae pamoja, tutengeneze mipango ya kina, na sisi kama ndio wenye mamlaka hii ni kuhakikisha kwamba wote wanashiriki effective.
Kwa hiyo tunaangalia kwenye wakati mipango inaandaliwa, tunaangalia ushiriki wa wananchi kwa sababu ule ndio una impact huku mwishoni kwenye ile shoroba kuwepo au kutokuwepo.
Kwa upande wake, ofisa mkuu wa ardhi wa tume hiyo Nyirembe Sabi amesema wananchi wengi wanakabiliwa na ukosefu wa elimu ya umuhimu wa maeneo ya mapito ya wanyamapori, yani shoroba, ndiyo sababu ya kuwapo kwa uvamizi wa maeneo hayo.
Mwananchi mwingine hawezi kuelewa ni kwa nini kuna haja ya kuweka mapito ya wanyamapori katika eneo lao la kijiji. Kwa mfano ukichukulia mfano wa hii corridor ya pale Ifakara, wao wanapenda kulima miwa, wanaona miwa ndio inawapa uchumi zaidi, si ndio?
Katika shoroba 61 zilizopo nchini, zipo shoroba 20 zilizopewa kipaumbele katika kuziongoa kutokana na kuingiliwa na shughuli za kibinadamu, ukiwamo ushoroba wa Kwakuchinja na ushoroba wa Tembo Kilombero zilizopo chini ya mradi wa Tuhifadhi Maliasili unaofadhiliwa na shirika la USAID, huku jitihada zilizopo ni kutafsiri mpango wa matumizi ya ardhi wa kitaifa ili utekelezwe kirahisi katika ngazi za kikanda, mikoa, wilaya na vijiji. Mimi naitwa Juma Mohamed na hii ni Clouds.